Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ni aje ndugu jamaa na rafiki, kumekucha na ni siku nyingine nzuri tu ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, afya na baraka zake. Nina furaha kubwa kabisa kukwambia karibu na ukaribie kwenye sehemu ya magazeti hapa Gilly Bonny Online TV. Kwenye zile kurasa za mwanzo na za mwisho nitakupitisha kwa uzuri kabisa. Nitaanza kulikamata gazeti Nipashe mikononi mwangu. Taarifa kubwa kabisa ni ile inayosema Zitto mawaziri wachuana vikali, ataka serikali ieleze trilioni 18 zilivyotoa ajira kukuza uchumi. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Mganda alivyochangamkia fursa msiba wa Dr. Mengi, mvua kubwa mfululizo zaja. Majaliwa awashauri wawekezaji kuhusu ajira, viingilio kuiona Sevilla hadharani. Habari kwa kina ukurasa wa 31 gazeti hili la Nipashe. Ukurasa mwisho linaandika ni Arsenal na Chelsea finali ligi ya Europa. Alafu Lipuli mawazo yote kwa Azam. Simba Yanga hawachekani, za kubali vichapo kutoka kwa Kagera na Biashara United. Ukurasa mwisho gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumamosi leo linaandika Toto yawekeza shilingi bilioni 460 nchini. DPP aonya tukio la Mdude Chadema. Madedi marufuku kusimamia uchaguzi. Zitto mawaziri watoana jasho ukuaji uchumi. Msemaji afunguka afya ya Lowassa kutotokea msiba wa Mengi. Walimu hawatakiwi kudai malimbikizo nyongeza ya mshahara. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumamosi leo lina hizo taarifa ndugu zanguni. Ukurasa mwisho linaandika Peter Cheki atangaza kustaafu soka. Simba Yanga chali ligi kuu bara. Ukosefu wa fedha waishusha African Lyon. Gazeti Habari Leo linaandika mvua ya itesa da yakata mawasiliano, wenye bima ya afya sasa kupimwa dengue. Alafu Majaliwa aipongeza Toto uwekezaji bilioni 460, kamera 10 za fungwa daraja la Mfugale bado 6. Mpango wapinzani acheni kupotosha ukuaji uchumi. Simba Yanga gonjwa moja. Ukurasa mwisho linaandika Simba Yanga gonjwa moja. Familia ya Majuto Kanumba zalipwa. Klabu England hizaweka historia Ulaya. Mechi ya Simba Sevilla yaiva. Gazeti Mwananchi ukurasa mwanzo kabisa linaandika Msekwa Makamba wapigilia msumari kauli ya Dr. Bashiru kuhusu viongozi vijana. Habari kwa kina ukurasa wa 4. Alafu mahakama yapiga stop wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Wazee watofautiana kuwatia hatiani washtakiwa kesi ya mauaji Scholastica Zitto Silinde walivyochuana na mawaziri. Serikali yashusha bei vipimo vya homa ya dengue nchini. Simba Yanga wote ni gonjwa moja ligi kuu bara. Alafu jamii, wanafunzi kidato cha sita, mwanafunzi kidato cha sita afa katikati ya mitihani. Bwana. Ukurasa mwisho linaandika biashara ya inyoa Yanga ubabe watawala, Nyoso amweka mfukoni Kagere. Ukurasa mwisho mwanzo Uhuru linaandika zijue dalili 9 za homa ya dengue na jinsi ya kukabiliana na maambukizi nyumbani kwako. Ugonjwa wa dengue ambao umeingia nchini umezua hofu kwa wananchi wakiwamo wa jiji la Dar es Salaam, hususan kuhusu dalili na matibabu yake. Alafu kongamano, waziri mkuu kuongoza watalii kutoka China. Kasi ya JPM, mabilioni ya dhahabu yamiminika. Ni kinyume cha sheria askari polisi kumpiga kumtesa mtuhumiwa. Alafu ANC yaongoza uchaguzi Afrika Kusini. Kizaazaa cha mvua. Uhuru kurasa mwisho. Simba Yanga zapigwa kibabe, bondia Mwakinyo aonya. Aubameyang haipania Chelsea. Ujamani hatari. Ubingwa Simba mbele ya wazungu. Jamvi la Habari linaandika Zitto Aumbuka ni mpango Dr. Mpango ashangaa wanasiasa kuendelea kushadadia ripoti potofu ya IMF, asema uchumi wa nchi uko imara na hakuna viashiria vya mdororo wa uchumi. Asema mashirika yote ya kimataifa ikiwamo AFDB yaonyesha tuko imara. Miradi ya maendeleo Geita itafuata taratibu za kisheria. Kunyaku mvua.
Huyu ni Kanyasu. Mvua da kuendelea, mafuriko ya funga shule. Tanga wazindua soko la madini ya Vito. Ukurasa mwisho linaandika Azam FC yalazimishwa sare na KMC. Masanja tuache polisi wafanye kazi yao. TFF yatangaza kiingilio kuiona Sevilla FC. Simba yaendeleza uteja kwa Kagera, yapigwa 1-0. Yanga nayo yafa kwa Biashara United. Yondani ataja wachezaji wa kusajiliwa, kuwanyatia waamuzi viwanjani. Mwenye Zaera awashukuru mashabiki. Beckham apigwa marufuku. Bwana, itapendeza kama tukihitimisha na magazeti ya kimichezo na burudani, ndugu zanguni, ambayo yanaandika habari za kimichezo na burudani. Bingwa nalo mikononi mwangu tayari. Msimu ujao zamu yetu. Uongozi mpya Yanga wasuka mkakati mzito, timu kupiga kambi nyumbani kwa Bayern Munich. Hawachekani, Simba Yanga wachezea vichapo safi. Ligi kuu bado moto. Azam waandalia dawa Okwi Kagere. Kuiona Sevilla Taifa buku 5. Ukurasa mwisho linaandika Neymar kui kifungoni Ufaransa, wameumia. Sarri atamba Europa, adai Chelsea mbovu lakini si kwa Arsenal. Bwana, ukurasa mwanzo gazeti Mwana Sport linaandika huko Simba Yanga masta kusaini kimafia, Azam yacheza anga za Simba, Mo ampadili tamu Athens, Msimbazi Jangwani wamekufa kiulaini, vigogo top 6 England wametikisa huko Ulaya. He, striker Simba atapeliwa mamilioni. Ukurasa wa mwisho linaandika wanaume Big 6 England yatikisa ya kamatia Big 4 Ulaya. Bwana, tunahitimisha na gazeti gani hapa? Risasi trilioni 1.2 za mengi. Ngoma nzito, Jaki wanawe wahurumiwa. Alafu Kajala atia neno mwezi wa Ramadhani, mchungaji amvaa mashimo. Bwana, ya utabiri wa vifo. Naona sasa. Alafu kurasa mwisho linaandikaje? Lin afunguka kuharibika uso, ataka kula pweza ali hai akiona. Mwalimu auawa kwa kisu na mwanaume, simulizi yake itakutoa machozi. Ninafika tamati ya magazeti leo hii hapa Gilly Bonny Online TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia, asante kwa kushiriki na kupenda sana. Kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment. Kila siku asubuhi aise tunaweka magazeti na unayapata. We love you. Nakutakia weekend njema. Bye bye. Naitwa Gilbert Boniface, ukipenda unaweza kuniita Gilly Bonny.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.